Yu falsafa ni kwia Kilibasi ni cha mbui. No ciene.
Na kwa kote mbingi na kote nzeo.
Ona ata amboisya u langi peke yake langi wa mbesa.
Angiwa mbesa.
Isu ni mbui inaikite vau. Ii ni mbesa ii. Ii ni millions.
Ni hizi ni millions.
Ii ni millions. Andu mathaukaa na ndithya. Mambo aye
Kwanza ndu itendete boss.
sio waria na malondu naona metha esu.
Na guko kutena ndithia kundu guku.
Uti engineer Katho ziende.
Mara premium ingi.
Ona engineer Katho.
KDR
KDR ni wa.
806.
Ona iyo no nĩ ndithia ngi.
Yeah.
Isu nĩ ndithia ngi. O short interval. Unaona isu twavituka vau na no ta 20 meters.
Around 20 meters actually.
This is another ndithia. Check mbui.
Even bigger one.
Check mbui nendo check mbui. Undu andu mewaa Kilibasi makew'a ko isyitwa.
Hii ni nthi ya mauseo.
Kilibasi ni game changer check. Check nthenge isu. Yu nthenge isu. Yu vaa ukakwata tuthenge twa 10,000 10,000 tuthenge 100. Ambao ici esu iya kwa icio ndo isonzolete. Ukakwata nthenge 100. Ukatwaa wina 1 point. Nundu vaa ve nthenge sya 12,000, 14,000, ngili 15, ona ngili 18, ngili 20.
15 siovo.
Kwa mbosi nona mbui yanga eno nene nzao esu inga esu.
Nite
Yu esu atwaa soko oyu paa Samburu uneo 12,000 to 13,000. Yes.
Ala.
Alafu check ni ciana nindi ciendee na kuka. Kwani ciumite na vaku ikitetwa vaku. Check. Ndaona. Check ndithia esu. Kana ndereva andu Kilibasi mona ate chocha.
Aya
Nenda mone yu opportunities male.
kumwe ti chocho nokie nayonea.
Na indo itisaa kwiwa nzaa nundu matu ala me kuu mbugi eno kuu.
Kumbe.
Ona nduvoyaa nuwona kwitu undu tuvoyaa withio kana ukaiuvoya ndithya kundu. Ukaiuvoya ndithya kundu. Yu kuku ukitaa kuithya mradi sikalike mundani kwene. Kulaika nundu withia uvakene na nduma na nde na mbui ona imwe.
Nayo ndithia kwethala.
Ona ile ona ndi ona amwe mate na mbui ona imwe ula wina mbui no mbui muonza. Esha tuthenge yu tuu tuthiaa au ukona twithi uu ni ula kuvu wa ila kwaua ukethia nisiukinyanga matope wiwaa ku. Nenda unzaisye mbui isu. Nenda unzaisye mbui isu imwe ndulu. Nona isu nga yi vau itina isu yokolika isu waisya kitulu mbosia kitulu na ninga. Imagine. Yu vaa vethaa ve kiwu yu usio umite kuasa muno. Umite ona kuu Taita Hills.
Watu lemani.
Na ndwithaa wina thina. Biashara mukolokela. Mukolokela ve sawa vyũ. Nenda wone yu maisha makwa undu mitungi ikuitwe cheki mitungi isu na yi kiwu kina yikwatiwe. Iveti sya guku ite ngingo mbetu. Ino ni ukukuna head yu mpaka ukakita ukwa vyũ. Na kiveti. Last kamefika.
Ah, ameshangaa ameshindwa.
Aka nimekatoa nyumbani huko Nairobi. Na nikaona wako wengi, wako watatu, so nikasema wacha ni lete kamoja huku. Sasa kameona wanyama akaonangi. Mambo ni aje? Chonjo, chonjo, chonjo. Maziwa chungu nzima. Leo tuko na mgeni new, naitwa ni new arrival. Ni new product from the manufacturer himself. Hata hii nini, toa hii nini isikule. Kwa mtu ukule hiyo, toa hiyo. Hiyo ni ile kikamba inaitwa nzo. Hilo tunaitanga dhia. Kwa mtu hiyo toa. Na umbwa hafai kula. Uende utafute mahali unaweza kuchimbia. Hii ni ya leo tu. Na wenye yako mkubwa.
Masaa 8 8 hivi.
Akione senge wa mbengu huyu. Huyu.
Species.
Haki ya Mungu.
Hii ni mulio sasa miezi kadhaa baadaye.
Hii ni mulio. Hii wewe endeni. Endeni. Endeni sasa ni nini mnashangaa? Ama mtaki katoto kengine hapa.
Wanataka wabaki watoto peke yake.
Enda.
Wana wivu hao.
Wana wivu sana. Unaona hiyo nini mulio hapo nyuma venye imepasuliwa? Hiyo ni mbegu hiyo.
Hii miezi
Hii ni kama ni ila tuona wewe na madamu va ya ulonja kao ndina kao ndita.
ile akaunti tatu.
Zia ulonja. Alafu mama yake akona maziwa kweli kweli. Mama yake akona maziwa sawa sawa. Okay.
Yes, Simon, karibu sana. Hii ni Bench Farm at long last.
Asante sana. Asante kwa kutukaribisha.
Ehe.
Finally tumefika the bench courtesy of Mutisya Maweu, and we are very privileged to have you as a friend and as a colleague inshallah here in Kilibasi.
Yes. Yep. Yes. Yep. Sure.
Tunashukuru sana.
Karibu sana, mmekuja mkakuta baraka.
Na leo tumekuja na baraka.
Hii ni baraka kabisa, na Mungu ni mwema.
Kabisa kabisa.
Tulianza hapa in a small way, and what I did, mi nilisema I want to start in a small way to show other people that it's possible.
I saw it. Kabisa. It is possible.
Si lazima ukuwe na pesa mingi ndio ufanye kidogo kidogo, na within no time unakuja kukuta mahali unaweza kupaita kwako, unaweza kuweka tumbuzi tukuku, from there tunasonga.
Kidogo kidogo tu. Kabisa.
So tulianza hivi, mbuzi niko nao hapa na wanakula.
You grow. Alhamdulillah. Wako malishoni.
Wako malisho ndio nasikia wanapiga kelele. Sasa wameanza kuzaa, niko na karibu wote wako na mimi wote, nileta hawa hii size wote na wako na dume wote, yani wote wako na mimba.
Wameshazaa wote. Niliona mlio, ulileta mlio moja kali sana. Mkileta na Omari mmefunga kwa bike.
Kwa bike ya ndio hiyo. Alifanya kazi mzuri sana, lakini hawa ni older generation, hawa walikuwa wa mbeleni. Sasa wale wengine wote, and hata wale nilileta juzi wameshapata dume, so by August hapa kutakuwa kumejaa tutoto twa mbuzi, na ndio unaona najaribu kupanda ile nyasi, na kuna miti ingine hapa ambao tutakuwa tukikatia tunawapea.
Oh. Utakuwa umejaza hapa. That's sawa.
So alafu tunafagilia kila wakati, tuna make sure iko clean.
Inakuwa clean.
Ndio maana ukiona siku hizi mbuzi wetu wako safi, hata ukiona kwa video utaona wako safi sana, wanakaa mahali pasafi. Ukinyesha kuna kashade pale, tutakuja kuongeza hiyo shade tupanue. Yeah, so inaanzanga hivyo.
And you get manure.
Hata wewe next time, very soon najua kwako kutakuwa na tumbuzi na kuku.
Itakuwa bado hapa, tutaendelea huku tu Kilibasi.
Funga hapo, nataka ifungwe juu. Mbuzi wasipofungiwa watakimbia kwa shamba na wakule miti yangu. Amenaswa. Sasa kama hii, ukiwa ni mfugaji wa mbuzi, hii zingatia sana. Inapendwa na mbuzi sana na iko na maziwa na afya, iko na protein sana.
Okay.
So hii tunapanda sasa. Kama hiyo imezaa, kuna zile zimekomaa komaa pale, tutazikatia branch, turushie hapo.
Utaichunia chunia, okay.
Hii nao ni moringa na ni dawa pia hiyo.
Yeah. Moringa, Okay.
Hii nao isikiangi jua wakati wowote na ikulangi na wanyama.
Ina grow.
Alafu kuna zingine tumepanda, kuna zingine zimepanda, hii ni zingine mpya.
Niliona kuna
Na hata hizi zote zimepandwa hizi. Hii zote zimepandwa. Soon utaanza kuona.
Unajua hapa tulikuwa tunakufuata ukianza hapa. See where you are right now.
Sasa utaona ile miti iko pale kando pale, yote imepandwa kutoka hapa. Alafu sasa kuja hapa sasa.
Sasa hapa ndio naonaga mnaandaa mlo.
Hapa ndio state of the art kitchen.
Mashallah, mashallah.
Mulo sasa tutakuwa tukiandalia hapa. Sasa hapa tumeunda in a way such that kwa sababu tunakujanga saa ingine tuko wengi, tuko na wageni, tunataka wakule, wamalize shughuli tuende.
Nice.
Sasa hapa unaweza kuwekelea chai hapo, hapa mboga, hapa ugali, wote at the same time. Alafu nikikuwachinjia mbuzi, inshallah wakati utakuja tena kuna time tunachinja mbuzi, tunabeki hapa.
Tunaibake hapa kwa oven.
Tunabeki hapa kwa oven hii. Hii oven itafanya mambo, mtakuwa mkimeza mate mkiwa na huko. Sasa huko.
Nakwambia unatutesaga sana.
Sasa hapa tutakuwa tunaweka moto mwingi, zile kuni mzito ziko pale, zile kuni unaona pale. Tunaweka moto mwingi mpaka inakuwa jivu, eh? Alafu tunaweka hiyo majivu kando kando kando. Tunafunga nyama yetu foil na tunaweka hapo ndani.
Mnaweka ndani.
Tunafunga. Sasa alafu sasa tunaenda shamba. Sasa tunaenda kwako. Tunaenda tunamaliza shughuli huko, tukirudi tunakuja tunachukua.
Napata mlio iko tayari.
Nakula mlio iko sawa kabisa. Okay, njoo huku pia. You need also to see here. Ndio upate idea venye utafanya huko kwako. Sasa hii ni choo na bafu.
Okay.
Saa ingine unakujanga hapa tuko wengi, tumezunguka huku pori, tumechoka sana.
Mtu anaweza refresh.
Tunakuja hapa mtu ana freshen up. Ndio sasa tutokee. Kwa sababu kuna watu wengine wanakujanga wakiwa wanataka kurudi Nairobi.
Nice, nice. Nishakorogea.
Hii tumekorogea juzi, huyu jamaa niko naye ndio alifanya hii kazi.
Good, good.
Hii yote tumekorogea tena, amekorogea kitu smart sana unaona.
Mashallah, mashallah.
So juu penye tumekorogea juu tumeweka slab.
Okay.
Sasa hiyo slab tutakuja kupandisha tangi juu. Ndio tunapamba maji inakuja huku.
Okay.
Hiyo maji inatumika kwa bafu, kwa choo, alafu inatumika pale kwa ile sink ile open.
Inatumika hapa. Na
Na hii kitchen nilijenga open, it's open for everyone. As a friend, wewe sasa wewe mwenyewe unaweza kuja na watu wako, Fanya shopping na huko unakuja unapika, au watu wako wanapika hapa na nini na nini, mkishughulika huko kitambo utengeneza kwako kuwa sawa, mnapika hapa mnakula na mambo inaenda sawa sawa.
Mnafanya mna cook hapa. Yeah. That's nice.
And then nimeset kama model compound, ndio watu wakija wanaweza kupata idea ni nini watapanda.
Okay.
Kama hii ni okra, ile mabenda, and it is doing well.
Okay.
Unaona venye inazaa sana.
Mashallah.
Hizo ni pumpkin, hizi ni cucumbers hizi.
Okay.
Hata malenge nimeleta leo nitapanda. Hizi zile ni watermelon.
Nice.
Hapa sasa hizi tutundu unaona hivi ni sweet potatoes nimepanda hapo juzi.
Okay.
Na nimepanda occupy hiyo space ya miti. Juu ile wakati tutakuwa tukinywesha hii miti, tukitaka kuongezea maji hiyo miti, nao viazi na kunywea hapo.
Okay. In the gaps. Nice, nice.
Then naanza kuonyesha hapa idea ingine iko hapo.
Unaona hapa, you started kidogo kidogo, see?
Yeah. Sasa hapa nilianza mwezi wa 8. Hii ni mtaro na unaona mandizi.
Hii ni matoke ama Meru?
Hii ni ile ya huku loko.
Okay.
Inakuanga tamu ya kukula, ni ya huku coast sana, ni Wanduruma hii.
Ni okay.
Lakini pale mbele ukiona hapo kuna ile majani imeinuka sana hiyo. Hapo kuna zile za tissue culture, zile za sweetener.
Oh, oh,
Alafu hapo mbele kuna za matoke. Zile za mwisho unaona pale ni za matoke. Ni za matoke.
okay.
Hizi nazo zinakuanga huku kwa Wakamba, tunakuanga tufupi na tunatoa very sweet bananas. Hizi nazo nimepanda this week. So naongezanga tu na nataka kuweka varieties mingi.
Nice. Okay.
Ndio ni sample nikija kuona ile inafanya vizuri huku naipanda kwa wingi.
Unai kwa wingi ya
Juu hiyo ile mtaro iko kule chini bado hiyo itajaa mandizi. Na pia nitaweka ingine huko chini ni ujaze mandizi.
itaja ndizi. Nice.
Ya na miti mimea ingine. Hapa kuna kila kitu. Hata njoo hivi one kuna mpaka dragon fruit. Dragon fruit saa hii inapendwa sana na watu wa pressure, inateremsha pressure haraka.
Okay. Pia inafanya vizuri huko.
So kabisa. Kwanza huku ndio area yake sasa. So tumeipropagate hapa. Tunataka ianze, tuanze kuitransplant. Sasa tunaongea kuhusu watermelon, check this one.
Isha, oh, mashallah.
Unaona inaanzanga hivyo.
Kuna fruit.
Hiyo iko na fruit na hata kuna ingine niliacha mahali iko na fruit kubwa sana. Ingine ndio. Ndio unaona? Hii ni kubwa sana. Hiyo ni kubwa. So huku hakuna kitu, yani we are sampling tuone anything, everything hapa.
What will do best.
What will do best. Check hii.
Mashallah, mashallah.
Ni kubwa. Ni kubwa.
Kuna watermelon buda.
Aha. Napanda ile mti nimekuonyesha.
Hii ni ile mti umenionyesha pale.
Hizi zote hizi zimetoka kwa hii nursery yangu. Hizi. Hizi. Na ni za January hizi. Ni nursery yangu sijanunua. Zile ni hata hii inapendwa na mbuzi, hata nataka huyo kijana akuje akatakata tu branch atupie hiyo mbuzi.
Hii ndio umeniambia inakuliwa na mbuzi wanapenda. Katikati kidogo.
Kitui falsafa. Enda waze hii. Waza kabia pau. Kana kibanga. Ukose tuneza otunini. Wekiche mbuzi zina katena.
Yaani mipango.
Mipango hiyo ino ndo twendete mwe.
Ukimfuata from beginning
Na tuyusio kaingi ithie twathire tumemwe.
songa hii moja.
Yeah, so hii ni nursery yangu kwa imagine. Angalia venye na shoot.
Mashallah.
So hii tuseme hata saa hiyo kuna uko mfanyikazi wako naenda mahali ghafla, hakuna mtu wa kufungulia apeleke nini. Unakuja unakata unakata unakata, unapea zinakulia hapo na unaongezea ile nyasi.
Unakata nawapatia.
Naona hii juu nikawa naona venye iko dark.
Nakumbuka nikiona ukipropagate.
Kalikuwa nilikuwa naleta ka stick kadogo, ka piece kadogo.
Yeah.
Sasa unaona ime shoot.
Imeshoot.
Na hii ni ya January. Sasa ndio imepata mvua ya kwanza. Tulipanda January na haikukauka.
Nice.
So this is how things are. And alafu huko tunarusha kunde. Hizi ni kunde, hii ni mboga.
Oh.
So ina cut cost yetu ya kununua mboga hapo ya.
Okay.
So basically
Yani hii you're making it a self-sufficient farm.
self sufficient farm, kila kitu yote. Hata sasa Nairobi familia yangu atakuwa akikula mboga hapa. Nikija napanda nayo ya kutosha. Tunaenda maharagwe, kunde, sukuma, everything, nyanya.
Maharagwe, mahindi,
Yeah, nitakuwa nikitoa mboga hapa. Hata leo nimekuja na malenge, malenge tutakuwa tunatoa hapa. Viazi tamu umeona, sweet potatoes, kila kitu. Mbuzi wamekuja, tunaweza huyu akikata tuone tu briefly venye wako, alafu we proceed. That's what nataka sasa tukitoka tutatoka moja kwa moja.
Aina.
Hatutarudi tena hapa. Tutaenda kwako na tutokee.
Okay. New, huyu pia ni new kitten.
Pus, pus, pus. Hawa ni kitten niliwaacha wakiwa, niliwaleta wakiwa weak.
Wadogo.
Wadogo sana. Kuna mtu walikuwa kwa hoteli pale tunalalanga na walikuwa wanataka kutupa. Nikamwambia hapana. Let me have them.
Acha wakuje wa
Unajua wakiwa wengi hapa ni better because huku ni jungle.
better. Wataletea.
Kuna saa ingine unaweza kuta tunyoka tumejificha hapa kwa miti. Hutu tupaka tukiwa hapa hakuna nyoka inaweza kutembea hapa. Ukiona kitu kana move hivi kamefightiwa na kamewao.
Hii ni dania
Hiyo ni dania. Naweka tu hapa ikuwe hapo ya kukula, ya kutumika hapa.
ya kutumika hapa mkipika hapa.
Mkala, tafuta ile ndoo ya kunyesha, ile iko nini? Uwekele umiminie maji hapa. Hii nataka kuwekwa maji kila wakati, asubuhi na jioni. Watermelon ziko kila mahali na nimeongeza. Tuko na mingi zinakuja. Zinaanza kukua. Sasa ingine ndio, si unaona? So hii watermelon tunanuanga moja 200. Sasa nitakuwa nikipanda nayo hapa for free.
Unateremka nayo.
Kwanza na kijana mgonjwa tunanunua melon na fruits kwa wingi kila wakati. Hata hiyo dragon fruit tunanunua.
By the way, anaendeleaje kijana?
Ametoka hospitali, ako nafuu lakini hayuko 100%.
Alhamdulillah. Inshallah Mungu atamjalia tafiki, ampe afya pia na nguvu.
Ako na long ya kabisa kabisa. So this is how we started. We have some small goats hapa na zote ni za kike, na hizi zote unaona zote ziko na mimba. Just imagine within few time, few days coming, hapa kutakuwa na tutoto twa kila aina.
Itakuwa ready.
Kuna kale ka kwanza, kale kadogo kako pale, hako ndio kalizaliwa kwanza. Hako kalisurvive. Kuna tuwili tulizaliwa na tukakufa.
Ikapasa
I don't know why, ni nafikiri hazikuwa zinakuwa taken care of previously vizuri.
negligence.
But in negligence, but now niko na kijana mzuri sana hata naye anachunga vizuri sana. Unaona venye kazi iko safi.
Shwari.
Yeah, alafu sasa hapa tume extend compound, tunaenda tu extend tu pole pole kila mara. Hapa sasa hii napanda ile John Gao pale, ile Napier grass, hata ndio hii. Hii nimepanda line moja alongside.
Okay.
Yeah, hiyo nao. Sasa hapa nitakuja, hii nilikuwa naonyesha example.
Example ya.
Venye hapa nataka tuchimbe mitaro, tuipande line straight kutoka huko mpaka huko, ndio hata ikifika mahali kuna kiangazi.
Yeah, uko na chakula.
Unajua ukiwekea maji hapa, unaweza kuwekea maji hata na pipe hapa iende mpaka huko, drip mpaka huko.
Drip.
And since tutarudi hapa tena, mnikubalia niwaonyeshe tu silanga iko hapa au akatia nini?
Okay. Aya, tutakosaje kuona kisima ya Yakobo na tumefika?
Sawa. Kisima ya Yakobo. Yeah.
Haina shida baba.
Yeah, tuende tuone alafu ndio tupewa time.
Kisima ya Yakobo lazima tuone na filangi.
Cheki hii wenye meza.
Ni mabenda.
Yeah, ni mabenda, cheki wenye kubwa hata sokoni.
Mashallah.
Uliwahi kuona hii size sokoni?
Wallahi hata hii ndio naona the first, the biggest.
No. Ni kuonyesha hiyo soil wenye iko fertile. Hii huku ni game changer hii. Hii mdongo ya huku ukitumia vizuri.
Mashallah. Ina produce.
Yeah. Nilikuwa nimekwambia kuhusu dragon fruit, nimesahau kuonyesha ndio hizi. Sasa nilipropagate hapa, nitakuja kuzipanda tu vizuri. Nitakuja kuzipanda line hapa kando. Ni hizo hizo dragon fruit.
Zimeanza kushika vizuri
Hii kijana wangu tunamnunulia moja na 350. Na 450 moja piece moja.
moja.
Sasa tuko na opportunity hapa.
Sasa utakuwa unatoka nayo kwa shamba.
Inatoka hapa for free na pia nauzia wale watu wengine wanahitaji hizo at a reasonable price, si commercialize sana.
Hii ni moringa.
Hii ni moringa hii.
Mashallah.
Moringa hii ni dawa na pia ni mti ya compound mzuri. Ule Betty, yule msichana alinunua shamba akiwa Saudia. Alafu alinunua 2023. Sasa juzi alikuwa hapa amekuja na amepanda. Si unaona hiyo amepanda hiyo.
Mashallah.
Amepanda mpaka na huko. Alafu atakuja kujenga hapa ndani. So alipokuja akaniambia juu arudi Saudia tena, akaenda akaweka biashara pale Mombasa Road mahali kunaitwa Samburu.
Okay.
So amepanda sasa.
Nice.
Ndio akuje kujenga tu pole pole.
Inaanza hivyo tu, it starts.
Sasa hapa ndio
Kuna hii inaitwa Silanga.
hii ni bench dam. Hii tunaita bench dam na ndio kuna kisima cha Yakobo hapo.
Cha Yakobo. Hii yote tumekuwa tukiona tu kwa TV.
Sasa hapa nilifyeka juzi ndio nitamwaga material na baadaye nitajenga tangi hapa.
Ya kujengea
Wale watu wanataka kunywa juu community wanakujanga kuchota maji wachotee hapo
wana utilize. Okay. Oh.
bila kusumbuka kuingia kwa matope. Sasa the famous kisima cha Yakobo ndio hiki. Ndio hiki. Bado kina maji. Bado kuna maji lakini bado hatuko hata tumechimba tukafikia ile target. First of all tulipata mawe.
Ina soften sahi, lakini hivi ikiwa na maji ina soften.
Tunataka kwanza kujengea yote round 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 ikuje kutokea hapa juu kabisa.
Sasa ndio tuende deeper.
Ile ni mawe sasa ile chini huko.
Yeah, hiyo ni mawe tulipata hiyo mawe. Yaani nikaambia vijana tusimame hapo ndio tukuje tujenge.
Oh, okay. Ah, muijengee kwanza.
Alafu sasa tuchukue step to inaro kidogo.
Muendelee
Tuende chini mpaka tupate maji ya kutosha.
iende chini.
This is now our dam.
Ali, utakujaje kwa damu ya The Bench na ukose kuguza maji yangu?
Unaona? Yeah. Imagine.
Eh?
Na ujue kwamba hapa ndani kuna samaki.
Eh, nilingoja mvue.
Tulitaka hapana, tuliona tutachafua maji na hata kuna watu wanatumia hii kwa domestic use, so tukaona hakuna haja tu nini.
Kijana alileta net. Ah, domestic use.
What I will do, nitakuja kujengea kama kangazi pale kaingia hapa deep kidogo na ile miti ngumu, ile mangrove hii ya Mombasa. Alafu niweke kama ngazi hivi. Alafu tunaweza kutembea hapo tuende tukae hapo turushe ndoano.
Kama inakuwa kama ka paddock.
Kama ka dock kale ka nini ka boat.
Ah,
Alafu sasa tunaweza kutumia ndoano, tunanasa moja moja, tunaenda tunachoma.
mnachoma hapo kwanza na oven ishakuwa tayari.
Na oven iko tayari. Sasa mkinitembelea sinunui nyama, tunakuja tunashika kila mtu yake, tunaenda tunachoma.
Tuna, kila mtu anakuja na ndoano sasa. Ah, nice, nice.
Sasa hii area nataka kupanda miti.
Ah,
Hiyo miti unaona hiyo nursery kwangu, nataka kuizungusha hii yote.
eh,
Na ni fence ndio, na bado niendelee na kupanua silanga.
okay.
Ndio hiyo miti nayo ifanye hapa kuwa cool.
Hii ndio hii mmepanua juzi.
Hii tumepanua juzi ile wakati. Na hapa nilifanya tu in hours, na unaona venye tulifanya kazi mingi. Tunaona tumepanua imeenda huko, tuende pale hivi ndio uone vizuri.
Ah, hii si ikijaa hata hii mahali iko green yote inajaa maji.
Itajaa na hata hii green hii hapa nitakata kutoka kwa ile mti wa maziwa, hii sehemu yote hii niende deep, huyo mchanga yote kuja huko kwa hiyo kuta.
Ah, kuja juu.
Ndio nikuwe na maji mingi hapa. Yes. Now maji inatokeanga huko, unaona huko kuna hiyo bush hiyo inatokea huko, inakuja hivi, inakuja hivi, inaingia, inajaa hapa.
Hii miti ya
Na ikijaa inarukia hapa hivi mbele hii mchanga hapo inaenda hivi. Kwa sababu kuna miti haibebwi, inaruka tu pole pole inaenda.
hivyo. Ah, ina hold.
Yeah, so hapa ingine ilikuwa inarukia pale lakini tumeifungia. So hapa saa hii tunaweza net maji mpaka ifike hapa hivi. Angalia ikiwa imefika hapa hivi, hii sehemu itafunikwa automatically. Lakini eventually sasa next time nikileta tinga tinga itakuja katie pale hivi, hii sehemu yote isukume hiyo mchanga ikuje huku, alafu iende deep, ndio tuweze ku collect a lot of water.
Ah, ah,
Alafu si mbali na soko, kale kasoko tumepita, hii minara ya nini?
ah. Hii ya boosters hizo.
Hiyo inaitwa Busho.
Ah, Busho hapo ndio Busho Center.
Soko iko hapa. Hapo ndio Busho sana.
Ah, okay.
So tuko tu karibu na town. Yes.
Nice, nice.
Sasa kwa hiyo.
Yeah.
Imutembo thoko inya. Amuniondokei.
Hawana haraka, wanataka maji.
Amba icio na yu ngathi ciithaa ciana ve utumona ndio twimbu tumosi ukethia kangathi kau keana ka nini keana itundu ngana isia ana yonge ni ana itundu ya adolescence ikondo agianga yo
Ai. Hizi akele mazite zo masa kundu huko tena ndivyo ku.
kundu kuu kwendethia kuu yani kwaisya ona ucio imenyo kiwu leluni we ona kasa ukena wia tusa utena wia tu kwaisya yaje baya cheki cheki. Hello. Ona me adabu, these animals they are huge but so humble. Humble ta malondo. Ona ndo ciago thokanesa muno.
Ana
Pate story mbinge. Yono sio Kilibasi ni mangola cha kwikiwo.
kiko kena kingi.
Kana kinge.
Kiko kiko ne.
Cheki muleo mwana.
Zina la kiwono.
Esine lakile. Esi 200K pate nguli aki ya Mungu. Muleo. One muleo. Kana kayo kia visa wano zawezi etevo. Haki ya Mungu. Wapi hiyo kubwa yake wapi? Hiyo ni Kilibasi.
This is Kilibasi.
Mebarikiwa.
Come quickly.
Attack.
Attack.
Come, come. Check. Sisia. Sisia indoni we.
Zile ziaba nizie kau.
Come.
Niko gire.
Lazima. Tunakwenda zembi indoni yu.
Oh, ni wezi kuiga.
O ageuka semba ida.
Indo na nikeze mibai.
Ameenda sasa eti kwa mifugo sasa.
Oh,
Ameambiwa enda.
Check, check quickly. Ha, ha. Stop.
Na zindo nizie ateta na ziambia kwitana. Kwa tuthi ase maika maikone katwe kwa tije mondo.
Haya.
Kwa ena na mpaka na malondu maka communicate.
Ha.
Uko tatwikie part of githaka.
Ha.
Waja kwa we kuma 2018.
Nokie kuko kitheka 2018 namba utumwa.
Aha. Watumwa.
Noka 2020.
Watumwa ndurumu amboto. Kuma 2018.
Noka naka kasumba kau na natumwa ingi.
Aha. Ah.
Nesa kuka 2022 mwei wa katano.
Aha.
Yu nukitwe mina miaka 3 yu kumana kana indo ku. Na ndiendaa ukambe na kola ukamba. Netikilile nzito tu na nakita ku accept his situation. Na ndeleva wa transit. Lakini ndo maua ya COVID-19 na SGR yokie. Na sicha ndo na kwikara ne kuthinanya na matajiri. Nenda the best way ni employee. Anajikala ndo na kwika ni kuinvest nthini wa ndithia nundu nditula. Ndithia no the best thing. Mbemba ni utielwa vandu ni mbua. Lakini ndo na nikuma vanga thitaira nundu wa ng'ombe kamande ni na kiwu.
Uwe, na wawe na malondu bio.
Unasikia kikamba?
Malunga moto itha jambui.
Wena ndopa.
kidogo tu.
Ndoba
Kana ma
Kidogo kidogo.
sioko.
Musomali.
Ile inakaa kama Kiswahili.
Ndoba yoko. Ha.
Kama kitu ukiongea.
Eh,
Ile inakaa kama Kiswahili.
Ha.
Mm.
Shika shika moja moja.
Haya.
moja moja.
Woo. Woo.
Oh, kondoo peke yake.
Karemboe. Woo.
Malondu moyo na mama inge.
Ni mengi.
Ume malondu meka kunesa.
Malondu a maingi. Makwa na mutui wakwa.
Oh.
Ndeleva wi vaya wina silanga ile nene.
Sawa. Wa. Wa.
Ha.
Na mutumia anangulie malondu ama inge beto mutesa aba.
Yubaje kithekani kwai. Malondu atutesa kumuje kana kutwa Samburu sokoni.
Aha.
Mundu kwi soko ya Samburu.
Na yule wa kwasya ai. Ateza kuona mbucheri ya malondu. Itho ane mbucheri ya mbui. Kwani mama ina masieza iteza aba.
Nama customer ya nyama che londu ni Musomali nundu enda nyama soft. Muno muno mathinza wa Mariakani. Ti baba.
Oh.
Somali mamepata nyama soft na mauta.
Eh, nono mawa maingi muno. Oh, eh, eh. Na niweze ona andu ma Far East.
Unajua leo mimi hiyo kitu ilikuwa inanishangaza mpaka nikamuulizaje.
Unaona we, unaona Far East, we, unaona
Wewe kwa bucha ushaisikia eti hii ni nyama ya nini?
Ngamia,
ya kondoo.
Ya kondoo. Unasikiaga ni mbuzi na ng'ombe.
ng'ombe.
Sasa nashindwa itakuwaje kwamba tunalisha mbuzi nini kondoo na utakuja kusikia bucha inasema kwamba hii ni nyama ya kondoo.
Kwanza saa hii tumepita Samburu na kondoo ndio zikuwa mingi sana kwa sasa.
Sijui zinauzwa wapi
Sasa ndio wanasema wanauzaga tu kama
Na
hizo nyama.
mbuzi.
kondoo, uzuri wa kondoo, kondoo production yake akiwa healthy kwa mwaka ana produce thrice.
Eh, 3.
Na mbuzi ni mara mbili.
Ala,
Maana kondoo ana faida sana kuliko mbuzi. Ni vile hatukamui kondoo.
Oh,
Lakini upande wa production, ukinunua mbuzi wawili na kondoo wawili, kondoo watakuwa wengi kuliko mbuzi.
eh.
Oh.
Na watoto wao wanakuwa haraka kuliko mbuzi.
Hiyo sijaijua. Nasemaga gas station nyingi.
nimejaribu na mbili, nimeanza na mbili. Uliona zile zangu?
Wacha uone hizo tu.
Eh.
Omba Mungu tuongeze ingine zikuwe tatu, moja isipatwe na stress, ingine ikipatwa na mimba. Hiyo kuna mahali inaweza piga mti.
Hata nitataka kuongeza hata mingi, hata hiyo.
Ongeza ingine, ongeza ingine. Isikae
Nataka kuongeza kadhaa.
Sasa hii nyingine isipate na stress.
peke yake.
Eh.
Itapatwa na stress ianze kupiga miti mbuzi.
Hii nyama yake sijaiona inauzwa wapi ile.
Ni tamu sana.
Si ndio tunasema inauzaga kwa mabucha, lakini anasema
Eh.
Oh.
Wasomali wanapenda hiyo kwa sababu ni soft.
Sawa.
Si ngumu kama hii ya nguruwe, ya nini ya mbuzi.
Oh, kama mbuzi.
Ha.
Unaona kama Middle East ya na Far East wana ni makondoo. Angalia wale watu wanafanya filamu za huko Pakistan, Azerbaijan na nini, ni kondoo wanachinja kondoo.
Kando na filamu, ukiangalia utajiri katika Biblia, haujawahi sikia walienda wakatoa sadaka ya mbuzi.
Mhm.
Sadaka ilikuwa inatolewa ya kondoo.
Ya kondoo.
Hata Abrahamu aliambiwa he blew a on ram, ram horns. Hakuambiwa he blew cow horns ama goat horns.
Ram.
Ni kondoo, ram ni kondoo.
Mm.
Kwa hiyo
Na hata Biblia inakupea mfano na kuambia afadhali uwe kama kondoo mtulivu, kama njiwa.
kondoo.
Hiyo ni mnyama amebarikiwa. Na ujue amebarikiwa. Ng'ombe wakifurugana katikati ya makondoo ama mbuzi, mbuzi atavunjwa mguu, lakini kondoo hafunjiki. Mungu amemlinda.
Kwa nini?
Ni mnyama wa Mungu ambaye aliteua. Maana wakati Isaac alikuwa anachinjwa, aliambiwa Abrahamu, aliambiwa tazama nyuma, utamwona mwana kondoo na kumfanya sadaka.
Na ile head ya kondoo, ile head inapigangwa na kondoo.
Na head ya kondoo haina kombe. Imeua hata ng'ombe. Na lazima achukue nguvu nyuma ndio aje siku sawa sawa.
Akuja sasa.
Akulime we.
Analima ndume mpaka ina koa.
Usiseme.
Okay. Okay, tuende. Weka rundo ndio inaweza kuonekana. Wacha nani? Wacha hata nini? Ndia tena.
Eh?
Naona hata ndia.
Ai, odeje. Niko kwa yayo loko ngwende.
Ite. Tena kwa tena ni mapi.
Eh? Tena kwatiwe ni mabi.
Yuke yukula kuona kikita hospital ba yu chamina.
Nawe no nduna. You know nai.
Aha.
Iwe. Iwe nenge we yone yako ya yai.
Aha.
Ya itawata. Ila munena Kitui falsafa.
Eh.
Munendie bandu banena mabiata mwambia kweya ngewa ya ine mbesa.
Eh. Eh.
Ukwatite mundu utonya kwambia usovya koto nini ine mbesa.
Eh. Eh.
Hii within the same premises na babe kibu.
Aha.
Ici ni added advantage.
Value. Ebia ni pesa na kiwe niki.
Pia ni mbesa kiu ki water table imaanisha no yoba.
Eh. Yo baba kibe. Eh.
Yani in fact ona baba imana makwambia kwasya hii ukatuthime kiwu kiva.
Eh. Eh.
Wikitwa mutavya hii no ne vinda ya thano mbinzie ba kando ni kito chake and then ivinda ya nini ya kwoma kwoma niwo ngosa nini ngakuna kiwu
Eh. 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 Eh, tu. Yu ni sawa. Yu au kaliolicha etinga yu. Ikapanua pa yu panuete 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 panuete. Pa wa harvest kiwe kitaoneka. Yu kila tukona ku yani aftermath ya cha spill ba cha uzo ba na cha spill na.
ila nguthionia mama ka niwisi etindi ambia ata.
Eh.